Abiria, habari za asubuhi. Niliyesimama hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, naitwa Simon Maigwa. Tumefuatana na mkuu wa usalama barabarani Yusuph Kamota, lakini pia tunaye mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro Bwana Mohamed Nkia. Tunaye afisa LATRA, tunaye wakaguzi na askari mbalimbali wanaohakikisha kwamba mnasafiri mkiwa salama. Magari yetu madereva wamekaguliwa, gari imekaguliwa, tumepima kipima ulevi cha madereva, lakini pia elimu tumeendelea kutoa. Ndugu zangu, nyinyi mnakwenda kwenye familia zenu, aidha kikazi au kwa ndugu zenu, mfike salama, mkute familia zenu. Sasa ni vizuri sana mnapoona kuna dereva pengine anaamua kuendesha mwendo ambao mnaona ni hatarishi, msisite kutoa taarifa. Nyinyi mna haki kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Lakini pamoja na hayo, lazima pia tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu, na Mungu ikifika wakati wake atakuchukua, si kifo kisababishwe na mwanadamu. Magari yetu tunafaa, tuna vizuizi vya kuhakikisha kwamba tunakagua kwa kushtukiza, tuna highway patrol. Tunawakaribisha sana mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuja kusherehekea na ndugu zenu na pia na mwaka mpya. Tumejipanga, msio na wasiwasi. Kwa hiyo njoni, na pia kabla kuondoka, humu ndani kuna shehe au Mkristo au mtoto ambaye ana dini. Wote tuna dini, lakini ambaye anaweza kutuombea yumo? Yumo? Tunataka yupo, hebu asogee hapa.
Kutoka kwetu, kila mmoja anakuelekea Mungu, ukamfikishe salama, ukamlinde kuanzia dereva, ukawalinde abiria, ukawalinde viongozi ambao wako mabarabarani wakiendelea kusimamia kazi hii ambayo Mungu nikiamini ya kwamba ni wewe umewapa nafasi hizi. Katika yote Mungu ninaomba pia ukawape neema Mungu ya kuendelea kuiona hata ule sikukuu ambazo tunatarajia kuziona mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Na kwa utukufu wako na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utujali safari yetu ikawe salama, kuwafikisha abiria salama, pamoja na dereva aweze kuwa salama na aweze kuwa timamu. Tunakuomba utupitishe njia kwa namna ya kutokea malaika wa kutulinda na malaika wa kutuongoza. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutuamsha leo tukiwa wazima wa afya na tukaweza kuja kutekeleza jukumu hili ambalo tunatekeleza hapa sasa hivi. Mimi naitwa Mohamed Nkia, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa, na hii ni operation kwa ajili ya kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama na hususan madereva. Tunaamini kabisa madereva wakitii vizuri sheria za usalama barabarani, barabara zetu zitaenda kuwa salama na hata watumiaji wengine wataenda kuwa salama. Kwa hiyo tunapoelekea mwisho wa mwaka, tunaamini kabisa tunakuwa na ongezeko la abiria hususan mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hii ni operation endelevu na leo tuko na kamanda mwenyewe kama mnavyomuona hapa. Kwa hiyo tunawasihi madereva wawe waangalifu, watiifu na watii sheria za usalama barabarani.
Maelekezo yote yaliyotolewa kufuata sheria, na hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea mwisho wa mwaka katika kuhakikisha kwamba watu wanakuja kusherehekea sikukuu za Christmas, mwaka mpya salama na waondoke salama. Na sisi tumejipanga vizuri pamoja na polisi kuhakikisha kwamba tunasimamia hilo.